Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. Guys, Gen Z sasa hivi wameamua kwa juu na chini sasa hivi kuiteka nchi. Yaani wako na muda wa kuiteka nchi sasa hivi kama ilivyotokea Guinea. Yaani jinsi ya Guinea sasa hivi wanajeshi wao walivyobaki na nchi, na Gen Z ndipo huko wanapoelekea. Gen Z sasa hivi wameungana kweli kweli, wameshika TikTok nzima.
Tena wapewe ulinzi na wapewe huduma zote ili kuimprove wrong dunia kwamba kumbe serikali ya Tanzania haina shida na waandamanaji, badala yake tarehe 9 ili kulikuwa na wavunjifu wa amani, wahalifu. Kwa hiyo jeshi la polisi lilikabiliana na wale wahalifu, ila sio waandamanaji, kwamba serikali ya Tanzania inaheshimu maandamano na iko kikatiba. Kwa hiyo yeye alishauri kwamba mkiwaruhusu wakaandamana vizuri, mkawapa huduma zote hadi kila kitu, yani ulinzi wa kutosha, kwamba siku hiyo dunia itaamini, kumbe serikali ya Tanzania haina shida na raia wake wakiandamana, badala yake raia ndio walikuwa wanavunja sheria siku hiyo ya maandamano. Unaona? Lakini pia
Hiyo, hebu ngoja kabla hujamaliza, kabla hujamaliza, kabla hujamaliza. Wameisha hiyo mnaikumbuka, lakini na nyewe wadau wote hapa. Hebu subiri, subiri. Mnaikumbuka? Walikuwa wameisha hiyo, wameishaipanga waifanye wenyewe. Umenielewa? Wamepanga waifanye wenyewe, wameandaa UVCCM na mabango, alafu watawawekea ulinzi yale maandamano yao wayarushe, wayaonyeshe na vyombo vya habari vya bongo vitoe, yani yao yale yale yenu hawatakuwa nayo bize yale kwa ajili ya kutafutia huruma kwenye mahakama. Sisi tukatuma barua ya pili, nadhani si mnakumbuka hii mada ililetwa hapa. Tukatuma barua ya pili kwa majeshi kuambia UVCCM nao wamepanga maandamano tarehe ile ile na siku ile ile ambayo sisi, sijui kama mnakumbuka, na mabango yao walikuwa wametaka kuyaandika hivi, Free Tundu Lissu na kumsifia mama, umenielewa? Yaani kuisifia serikali ya CCM. Nadhani hii kitu tuliileta hapa. Wewe unaposema ni sahihi kabisa. Ila upigwaji sisi hapa tudili na hilo. Upigwaji safari hii haupo. Yaani saizi uwaambieni hata wazee watoke, haya maandamano watoke watu, upigwaji ndio haupo. Watafanya maandamano yao ya Free Tundu Lissu, lakini ya kwetu ni endelevu. Sisi haturudi nyumbani. Hilo ndio naloliogopa. Na hakuna maandamano mabaya kama ya endelevu. Endelevu yote yamezidondosha serikali. Misri walifanya maandamano endelevu, Tunisia walifanya maandamano endelevu na Sudani.
Unasikia kaka Sama?
Sasa hii unaosema wewe ni kweli, lakini wanataka kutumia watu wao kama vile wanapotaka kufanya mashahidi. Si mmeona jana Abidi amesema kuna mashahidi 12 wanataka kuwatumia kuprove kwamba sisi waandamanaji tulihongwa pesa. Unaposema huko sahihi, lakini sio tuitegemee hiyo, kwa sababu wao wamesema kwamba watatoa watu wao. Sasa na sisi tukibweteka hiyo, yani sisi twendeni na hii hapa kwamba safari hii hakuna kupigwa mtu. Polisi wameambiwa kabisa na mama kabisa kwamba asiguswe mtu, haguswi mtu, kwa sababu mama saizi anatetemeka. Hiyo kesi ile ni kesi wameweka sahihi, Tanzania imeweka sahihi kwamba tukifanya makosa tunyongwe.
Sio mama, sio mama.
Samuya. Okay jamani, mimi naona endelea, lakini nani endelea.
Na kaka Sama, unasikia? Unasikia kaka Sama? Nimemsikia pia huyo jamaa katika ushauri wake pia akawa anamwambia huyo sasa anaitwa ushauri. Maki na hiyo voice naweza nikaidhibitisha. Jamaa anamwambia mimi yeye sasa ana uzoefu sana, ameshaendesha maandamano mengi. Anasema sisi waandamanaji hatuna uwezo Wa kuandamana zaidi ya siku 3. Kwa hiyo tukiachwa uhuru tutaandamana siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu tutakuwa tumechoka na tutaomba maridhiano wenyewe, kwamba tutanyosha mkono wenyewe kuomba maridhiano. Kwa hiyo akamwambia, akawa na shauri sasa kwamba ombeni au wezesheni au maandamano yafanikiwe yawepo, ili itakuwa chanzo cha nini cha maridhiano. Yeye ndo akawa anawaambia
Kwa roho zilizokufa hivi, maliziano masharti ni makubwa jamani. Kwanza uchaguzi hatuutaki, hatumtambui rais. Katiba mpya tupewe pale pale bandarini tukiwa tumelala. Na ugonjwa wa CCM ni mmoja tu, hawataki kusikia neno katiba mpya. Mimi nawaambieni, watasikiliza mengine yote, lakini hawataki kusikiliza neno katiba mpya. Hilo ndio neno adui kwa CCM. Hilo mimi nawaambieni, hilo ni adui namba moja wa CCM, katiba mpya. Katiba mpya itamuondoa mama madarakani. Katiba mpya itamnyima rais mamlaka. Katiba mpya itatengeneza mahakama yenye nguvu. Katiba mpya ina uwezo wa kumfukuza rais kwa kutumia bunge. Hicho ndio wanachokiogopa. Lakini leo kila vitu vimekumbatiwa, kila kitu ni cha kwake. Ndio maana alikuwa akisimama kwenye kampeni, mimi ndio amiri jeshi mkuu. Saizi anaomba huruma. Mmesoma meseji zake za saizi? Eti kwa nini sasa hawa wazungu wanataka mimi waje kwa nini wasiache nifungiwe huku huku nyumbani? Hey. Unaona? Wamepeleka malalamiko Pan Africa, yani kwenye mambo ya OAU, haya mambo ya Afrika. Yani Tanzania wamepeleka na kule malalamiko, kwa nini mnatuacha mama aje abebwe? Wamepeleka barua, nimeisoma sasa hivi, ngoja baadaye nitaitafuta. Yani yule balozi aliyepeleka barua kule UN ya kusema kwamba marufuku tusijadili kuhusu kesi ya mama pamoja na Tundu Lissu. Kumbe wamepeleka na barua kwenye chama fulani kiko nini inaitwa Pan Africa, mambo ya Kiafrika wanajadili kule Ghana. Wamepeleka mayo kwamba kwa nini Pan Africa haijaingilia kesi ya mama? Nimeisoma hiyo barua ndefu kweli. Pan Africa wamejibu kesi ya mama tuna uwezo wa kuingilia, lakini kutokana na video tulizoona mama awajibike. Wamemjibu hivyo Pan Africa. Mmesikia? Narudia. Pan Africa wamemjibu hivyo, wamejibu hivyo kutokana kwamba kwa nini tumeshindwa kuingilia kesi ya mama kama Waafrika? Tunashindwa kuingilia kesi ya mama kama Waafrika kwa kitendo cha mauaji yale. Tunahisi mama hawezi kujichunguza yeye kama yeye, kama anavyoleta malalamiko kwamba wamwachie kwanza tume yake aliyotengeneza ilete majibu, alafu zitafutwe na tume za nje na zenyewe, alafu zije ziwianishwe. Sasa wale Waafrika wamegoma, wanasema huwezi kujichunguza wewe, acha kwanza ICC ifanye kazi yake. Wamemjibu hivyo. Nikipata ile barua nitawaambia iko sehemu gani. Nimeisoma afu ni Pan Africa. Ukienda kwenye sehemu ya Pan Africa utaona iko Ghana. Mtihani bado ni mkubwa kwa mama.
Nimeiona ile ulioituma bunge la Ulaya kaka Sama. Pale
Ile naifahamu.
Naona pale malalamiko yao eti ni kwamba wao hawajapewa nafasi ya kusikilizwa, kwamba wanadai kwamba eti Umoja wa Mataifa, bunge la Ulaya limedili upande mmoja, kwa maana wenyewe hawajapewa nafasi ya kujitetea au kujieleza.
Mbona Wachadema hawapagi muda wa kujitetea? Alafu eti leo eti kwa mara ya kwanza eti mama sorry Samuel anasema mbona haki haitendeki? Kwa Lissu mnatenda haki. Yaani bwana Mungu analipaga hapa hapa tu. Okay jamani, kwa herini baadaye. DJD mimi naona sijambloki. Sasa sijui anasema ameblokiwa wapi. Mimi namwangalia yuko sahihi, yuko fresh tu, sasa sijui vipi. Okay jamani, baadaye. La, tumefika 600. Tunaupiga mwingi kwa kweli. Da. Basi tutawasiliana baadaye basi. Au sisikiki?
Unasikika bro, unasikika sana.
Okay basi baadaye.
Okay. Mimi naomba nichukue kijiti kidogo kutoka kwa kaka Sama.
Mwanzoni nimepanda na laini yangu moja ikiitwa mkono wa chuma, wengi wakinjua mkono wa chuma, lakini pia huja nikatumia hii Falaula. Kwa hiyo nisame kidogo, ilikuwa imekwama, simu ilikuwa imeingia virus nafikiri, kama tatabu kidogo, nikasikia watu walalalama wakidai sengine huyu mamluki. Tuweni na subra kidogo pindi inapotukua mwenzetu kakosewa kapotoka kidogo, ama tatizo limempata, basi tuwe na subra. Mwanzo nilitaka kumjulisha kaka Sama, kuna maombi yaliombwa na dada Saudi. Kuna wengi kweli, hususan Waafrika wengi wa Tanzania, tuko maeneo ya Australia kidogo, kama sasa ni saa 6 usiku, sasa ni saa 6 usiku. Kwa hiyo wanapoanza kule wao huwa kama saa 10 hapa alfajiri. Kwa hiyo ikipelekwa mpaka saa 4 at least inakuwa saa 11 hapa alfajiri, kwa kuna watu wenza kuungana pamoja. Hilo jambo la mwanzo. Nikiingia kwenye mada kamili, kuna mtu awasha hapa mic kidogo inakuwa tatiza. Kuna mtu kawasha mic yake inatatiza kidogo. Okay, nafikiri takriban hapa kuna watu 600. 600 watusikiliza. Kwa ndugu zanguni, tujaribuni kujikita sasa kuna yale ambayo mustakabali mzima wa nchi yetu ambayo inatakikana tutolee maelekezo ama tutolee mchango, nini inatakikana katika nchi yetu ili tuweze kuwa kisawasawa. Mimi naona mama ambao masema tumesimama, tunaweza ita mama tu kwa sababu ni hulka ya Kiswahili na Afrika kwa jumla. Hata mtoto akizaliwa leo yuaitwa mama, mtoto akizaliwa leo akiuma yuaita baba. Kwa hiyo hilo lisitumize, ndio hulka ya Kitanzania na Kiafrika. Kwa hiyo tunamuita mama kwa sababu ni jinsia yake, hatuwezi kumtoa katika jinsia yake. Lakini nini kusudio letu sisi? Kwa sababu mpaka leo mama wanu hajui anavyojisema yeye, hajui kwamba vijana wanataka nini. Kuna live moja nilipanda kidogo ikawa matatizo kidogo, lakini naongelea mada kama hino kwamba huyu mama wanu hajui vijana wanataka nini, lakini sisi tumwambia sio vijana wanataka nini. Hawa vijana wametumwa na kizazi chao na wazazi wao, yale ambayo wazazi hawakutamka, yale ambayo wazazi hawakusema, yamewasibu takriban
Kaka Falaula, leo naona network yako iko vibaya sana. Geni.
Ni sherehe vile vile kwa leo. Wameachiwa wote jana, nadhani
Na mimi pia nimesikia jana, nimefurahi sana sana sana. Mungu awabariki
wameachiwa wote, kwa hiyo tutarudi tena kwenye mapambano, sio mbaya. Karibu okay. Karibu Diona.
Asante sana kaka Sama, habari yako? Mi ningependa kwanza kabisa
kidogo. Scorpion, nadhani wewe hapa na wewe ni moderator. Naomba tufanye kazi yetu huko chini.
Nafanya sana hiyo kazi Auntie G.
Haya, wameshavamia.
Nafanya, nasoma komenti kaka Sama nishushe, nitakuwepo niko chini hapa nacheza na message.
Yeah.
Hawa watu wezi sisi wakakae na viraivu vyao vya watu 20 huko basi.
Yeah, Sama, nipende kukushukuru kwanza, unachokifanya ni kikubwa sana. Naona napenda kuongea vitu vitatu. Cha kwanza ni watu kusema kwamba wanaohamasisha wengi wako nje. Jamani, tunachokifanya ni kikubwa sana. Yaani msidharau mchango wa wanadiaspora waliokuwa nje katika maandamano, kwa sababu tungeamua kuwa wanafiki, tungekaa kimya, tungepuuzia, tungekuja mavacation tukarudi huku, hakuna kitu kingeharibika kwa upande wetu. Lakini tuna familia, tuna watu tunawapenda, na sisi pia ni waathirika kama mlivyo nyie. So uhamasishaji wetu msiuchukulie poa kabisa.
Anachokifanya Sama ni kikubwa, anachokifanya Habil ni kikubwa, anachokifanya Mange wote ni kikubwa, Nuruvazi wote ni kikubwa sana. Mnapowaambia kwamba waje Tanzania, na wakati tayari tuna mifano hai ya kina Polepole, waliamua kuwa wazalendo ndani ya nchi yao, lakini walipotezwa. Wanajaribu kusilence kila mtu anayetaka kupaza sauti katika hili jambo. Kitu cha pili, naomba mjiepushe, kama una nia na morali ya kwenye maandamano, naomba ujiepushe na live zozote zile zinazoweka maudhui za kukuvunja moyo, kwa sababu mimi nimefuatilia nyingi na nimeona ni pointless, hawana uelewa wa katiba yao, na hiyo yote ni kwa sababu ya elimu mbovu Tanzania tumewekewa, na ndiyo system iliyoko. Kwa hiyo avoid live zozote zile, hata kama mtu anakwambia sisi tuko neutral. Nimeona jana kuna watu tuko neutral, tunataka kusikia upande huu na huu. Kataa, hizo ni njia za manipulation za kukuondoa kwenye focus ya maandamano. Unachokipigania Mtanzania ni kipo sahihi.
Hata nani Blaza Twa ije tumwambie kupanda kwenye live kama zile ni yani unawaongezea followers wa kusikiliza kwa ajili ya kuwatoa kwenye mind, kwa sababu wale bila kwenda sisi hawapati watu.
Yes, kwa sababu yeah, mi sipendi kutoa watu airtime, lakini kuna mdada mmoja ameni disappoint, alikuwa kwenye live sisi, mi nikamuuliza pale, we uko vipi, uko hapa? Mi niko neutral. Neutral means anamtetea, anaweza kumtetea upande wowote katika muda wowote. Kwa hiyo neutral inamaanisha unafiki. Jamani, unafiki ni dhambi. Tunachokipigania ni haki. So shikilia hapo hapo, kataa, yani msiwape hata airtime. Yani kupanda pale unawapa airtime, unajaribu watu waliokuwa na morali ya kufanya maandamano wakisikia tena mawazo ya watu wengine, eti mawazo mchanganyiko, wanaotaka kuandamana na wanao ambao hawataki kuandamana. Kataa live za hivyo, jiepushe nacho. Kitu kingine ambacho ni afu, na pia sisi ambao tuna uhamasishaji pia tujiepushe na hizo live, tusipande wala tusipandishe watu wenye mawazo yale kabisa. Live za hivyo tujitenge nazo.
Mimi nimezibloki kabisa, mimi nimezipiga block ili nisikutane nazo zikanitoa kwenye mood. Nimezipiga block wote, nimewapiga block.
Yeah. Kitu kingine na ambacho ningesema, nasisitiza sana usalama tunapoelekea wakati wa maandamano. Tafuta boksi lako kiusalama, usionyeshe dalili yoyote ya msimamo wako katika hili ili uwe salama. Yaani msimamo wako uonekane tarehe 9. Tarehe 9 ndio ile morali ya uzalendo ikupate, lakini kwa sasa hivi mtu yote asijue msimamo wako ni upi. Kaa kiusalama ili usipotezwe, ili usitekwe,
Oya, nimeingia.
usionyeshe msimamo wako kwa design gani, lakini kama unaweza kuhamasisha katika njia iliyo salama na watu unaowaamini sawa, lakini for now usionyeshe msimamo wako katika maandamano kwa sababu ya kiusalama. Tunataka uwe salama mpaka siku ya maandamano ya tarehe 9. Ni hayo tu kaka Sama, nashukuru hivyo.
Asante sana, hizo ndio point. Msiende kwenye watu ambao hawana faida na nyie. Kaeni kwenye sehemu ambayo unajua utapata point na utaenda kwenye maandamano. Karibu Sumaya.
Tena kaanguka huyo.
Sumaya. Alafu Sumaya naona neti yake sio nzima.
Kaanguka.
Nimempandisha hii mara ya pili nampandisha, alafu anadondoka mwenyewe.
Itakuwa network African Boy, karibu, karibu African Boy.
Asante na ninashukuru kushiriki katika hili jukwaa. Mimi nilikuwa napenda kuhimiza kwamba tutafute pia na nyimbo za kiukombozi ambao tunaweza tukaimba wote kwa pamoja, kwa sababu katika vitu ambavyo vinaleta hamasa na moli ya kusonga mbele kwenye mapambano ya ukombozi, nyimbo zimeletaga hamasa sana kama South Africa. Nadhani kama tunafuatilia South Africa, wakipiga zile nyimbo zao watu wote hisia zinaamka, hisia kali sana. Sasa tunaweza tukatafuta nyimbo hata mbili tatu, kwamba kila mtu tujue kwamba hiyo siku tutaimba nyimbo fulani. Kwa mfano Hata ile nyimbo ya Roma hii ya juzi, Afande Shusha Bunduki, ni nyimbo fulani hivi ambayo inaendana na hali halisi tulionayo kwa kipindi hiki. Kwa hiyo mimi na suggest kwamba tutafute pia na nyimbo ambazo ni za kuimba, yaani watu tutaziimba kwa nguvu sana.
Ndio kweli.
Mimi hilo mchango wangu ni huo, kwa sababu nyimbo zinaleta hamasa, yani zinaleta hamasa sana na hisia kali.
Hiyo ni kweli.
Mimi mchango wangu ni huo kwa leo.
Okay. Nani Auntie G, Auntie G na Auntie G.
Kumbusha mabango mabango. Okay. Yeah.
Okay, kama dakika 5 hivi nakuachia upandishe na kushusha na kwa time sawa.
Okay, sawa. Tunaendelea. Dida, Dida, karibu tafadhali. Karibu tafadhali.
Sawa, habari
Salama.
Mi nilikuwa naomba nikumbushe, tungekuwa na uniform kabisa, kama ni t-shirt nyeusi, naomba tuwe nazo, tuvae jezi nyeusi ili tupambe vizuri hiyo tarehe 9.
Dida, Dida subiri. Subiri Dida.
Nimeona polisi wanatangaza mapikipiki
Dida subiri. Dida subiri.
Yeah.
Tumekataa hayo mambo ya uniform. Tulisha plan uniform wakavamia UVCCM.
Ehe.
Kwa hiyo tumesema mtu anavaa vazi lake. Tumekataa kabisa mambo ya uniform. Mtu atavaa vazi lake tu.
Uniform tutapata mamluki, tuachane nayo.
Ya, tumekataa. Ya, tuachane nazo. Endelea. Piga nondo.
Ehe. Alafu pili, nimeona serikali inatangaza maskari vijana wetu wasipewe mafuta zaidi ya lita 2. Hiyo sio haki pia, inabidi hao maskari tuwafanyie utafiti na wenyewe.
Usiwape airtime. Usiwape Dida, usiwape airtime ya hayo maneno yao. Achana nayo. Wewe gonga nondo za tarehe 9 Disemba. Hayo mambo madogo madogo sana hayo. Mtu atajiongeza mwenyewe.
Tarehe
Hata Mama Amina jambo anaweza akajiongeza.
mi hapo mi tarehe mi niko mi nishushe sasa, nondo zangu zimeishia hapo. Tarehe 9 tusiache kutoka.
Asante.
Haya.
Niko poa laba, niko poa, niko poa. Ni gavana huyo, huyu ni gavana Abdulswamad huyo. Tuko hapo tu tunapiga gym pamoja.
Tuma request mchangiaji mwingine, karibu karibu tafadhali. Karibu mchangiaji mwingine, tuma request. Karibu karibu.
Wengine ukipita ukisikiza kidogo wanajitia hasira. Na mimi hata jana nimewasikia wanaongea vitu vya kipuzi sana.
Sasa nyewe mnaenda kufanya nini? Mi naona ni sisi wenyewe ndio tunawapa flag tu, lakini sisi tukijikita kwenye mambo yetu
Eh, ni kuwapuuzia tu wale, ni kuachana nao, yaani ni tuwapite tu kama hatuwajui.
Kwanza hebu angalieni tu nye live zenu zilivyo. Ukikuta ina watu wadogo ni 120. Sasa utashindana na watu wenye watu 20. Utakuta utashindana.
Nawaambia nyewe hamwezi kushindana na sisi. Sisi live zetu zinajaa kwa sababu watu kule wanatendea haki, wanatetea haki. Nyie mnaomtaka huyo mama yenu, mbona mna watu wawili? Mbona hamna wanaowaunga mkono? Niliwaambia acheni kujipendekeza. Huyo mwenyewe mnayejipendekeza kwao.
Hamna anayeweza kuwaunga mkono. Hivi hebu sikilizeni, hebu sikilizeni.
Eh.
Sisi yani mama anaenda kunyongwa na kesi imeanza, hapo wewe unaenda kuteseka kule. Hata mimi naona yani hata mimi nashangaa mnaenda kufanya nini. Mimi unajua saa nyingine nafanyaje? Na wapiga tu block at least nisiwaone. Umenielewa? Nisiwaone. Yani nawapiga block sisi nisiwaone. Yani siku yangu iishe vizuri. Unanielewa? Kama wewe unaona wanakuchukiza, wapige block, utakuwa waoni hata ukiwa na scroll. Sasa unapata shida ya nini? Mimi nimewapiga tu block. Yaani siwaoni kabisa. Kwa hiyo inanisaidia mimi kutopata hata matatizo. Lakini ukiwa unapenda majungu, ukienda pale unaingia tu. Mimi hiyo siwezi. Siwezi. Kama wangekuwa wanaongea vitu vya maana napanda, lakini wao eti kataa maandamano, Tanzania is safe. Tanzania is safe, kuna makaburi huko ununio ya malaiki.
Okay bana, mimi ngoja nitoke. Huyu anasema jana uliblock watu kimakosa. Ni kweli, lakini kama hivyo si wangenifuata sasa inbox. Ni kweli jana niliblock kimakosa, kuna yale makopa yalikuwa yanagoma yanaandika maneno nikadhani tumeingiliwa. Bila hivyo tungemaliza watu kweli, lakini niliblock kama wanne watano, sio wengi, sio wengi sana. Mbona wanasema bunge la Ulaya litaanza kuongelea Tanzania baadaye, wengine wanasema kesho. Hata sielewi nani mkweli.
Au kwa sababu watu pale wameripoti sana, wametoa nini hao sana.
Zile comment pale tumepiga pini. Mimi nimeenda pale nikaandika ya kwangu afu nikaanza kuipaste na kuambia nimepesti karibu 20 kudadadeki. Alafu ndo nikatoka.
Kazi nzuri, kazi nzuri.
Unajua bora
ungepesti hata 100 tu.
Mimi nimepesti 20 ambao wajui kuandika yale mabango, bora mmoja yani nyewe bora waandikieni hapa wengine kwenye comment, afu wapesti tu, wakienda kule wana copy, afu wakienda kule wanafika wanabonyeza tu tata, kuliko vile kule kila mtu mnaandika tu eti must go, must go, Samia must go, sijui Tanzania free, Tanzania free. Sasa haziwaumizi. Haziwaumizi.
Bora muandike kwamba Tanzania we are not safe. At least hiyo.
Yeah. Haziwaumizi roho. Piga zile za kuwaumiza roho kabisa, zinakuwa zinasaidia na wenyewe wanasoma. Kwa mfano kama yule mzungu yule sijui ni senator sijui yule aliyesema kwamba ameumia sana na ile kitendo cha yule mama aliyepigwa na mimba. Umeona?
Sama, kuna mtu hapa anasema kwamba umemblock na ni familia. Sasa sijajua kama ni familia kweli au anaitwa nani hapa? Anaitwa Henry.
Anaitwa nani?
Ni huyo hapa chini anaitwa Henry. Ana comment hapa chini anasema jana umemblock.
Ila wengi wao bwana wakiblokiwa wanaandikaga upuuzi chini bwana.
Lakini hata Jay ana block pale, yupo moderator Jay naye anawapiga nyundo pale.
Jamani, habari za siku nyingi, naombeni mnisamee maana nataka nitoke Ankosama.
Alafu nakutafuta kweli wewe. Nakutafuta kweli. Hujakuta message yangu kwenye nani?
Nimekuta message zako na nimekujibu, nikasema baadaye nitakuwepo nitajibu, nitakuwepo natamani kupanda baadaye kwa sababu kuna kitu nataka kuongea.
Okay basi. Wewe unayesema nimekublock, mbona iko sawa wewe favor bana hawa kublock baadaye. Tumsikilize East Africa.
Jamani wa Tanzania, mimi nadhani hapa tupo wengi. Hichi kitu ambacho nataka kwenda kukiongea nadhani wote tutakielewa vizuri sana. Na tamani niwaambie kitu kimoja kwamba tusivunjike moyo kwa haya mambo anayotuletea kwa wakati huu hapa. Niwaambia ni kwamba tumeshakula ng'ombe mzima, aliyebaki ni mkia. Mimi nadhani huu mkia hautatushinda kumalizia. Walipo wenyewe ni pabaya kuliko tulipo sisi. Kwa kifupi ni kwamba tumeshika mpini, wameshika makali. Kwa hiyo wakija vibaya ni kwamba wanaweza wakaumia wenyewe. Kitu ninachotaka kuambia ni kwamba tarehe 9 imekwisha kufika, sio mbali, zimebaki siku chache. Wewe, mimi pamoja na mwingine tutoke kwa wingi, kwa sababu kuna usalama, hakuna shida yoyote ile, kila kitu kipo sawa na mambo yanakwenda kama ambavyo tunaendelea kupanga kwenye bunge letu. Niwashukuru sana ambao mnaendesha haya mabunge, kwa sababu ninaona kazi zenu ni nzuri na kuwa chini ninashuhudia mengi na ninaona vile ambavyo inakwenda kwa kasi sana, na watu wanazidi kuona na watu wanazidi kuvutiwa na watu wanazidi kuongezeka, maana tunakuwa wengi sasa, tunafika hadi 4,000. Yaani jambo la kumshukuru Mungu kwamba Mungu tunakushukuru ni kwamba watu wengi nawafikia na watu wengi wanaona. Na nataka kuambia kwamba hapata kuwepo na mtu kuuawa, hapata kuwepo na mtu kuumia, tupo sefu, tupo salama. Naomba
Tutoke tarehe 9 mwezi wa 12, ni muhimu sana kwa ajili ya nchi yetu na kwa ajili ya taifa letu. Mungu yuko pamoja na sisi. Mungu ameamua kushuka mwenyewe live kupitia mwili wa mtu fulani. Jamani, huwezi ukaniambia kwamba eti Habili ni mtu wa kawaida na nikakuelewa, ni kitu ambacho hakiwezekani. Hadi kuna wakati unafika nawaza kwamba huenda Habili ni malaika, kwamba wakati ukifika kuingia kwenye live za Kasama anashuka anakuja live, mwisho wa siku anapata na anakwenda mbinguni kuendelea na shughuli zingine. Kwa sababu mambo anayoyaongea sijawahi kuyasikiaga, sijawahi kuyasikia, ndio kwa mara ya kwanza nayasikia kwake. Kwa hiyo jamani, tumshukuru Mungu mwenyewe anayeamua kushuka mwenyewe na kuja kutupigania kupitia watu wake ambao amewaweka hapa duniani. Kwa hiyo ninaomba niwape uhakika kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Zamu hii ni zamu yetu sisi. Hakuna kushindwa, hakuna kurudi nyuma, hakuna kukata tamaa, kwa sababu Mungu ameshatushika mkono, ametuonesha njia nyeupe kabisa. Walimweka Polepole ndani, wakamweka Heche, wamemweka Lissu, lakini Mungu amekuja kuinua kitu kikubwa na kikali kuliko hata vile ambavyo wenyewe wamevichukua. Habili ni uwezo, yani Habili ni, yani sijui naongea lugha gani nyepesi mnaweza mkanielewa, lakini kitu ninachotaka kuambia ni kwamba Mungu mwenyewe ameamua kushuka kutushika mkono wa Tanzania, kutupeleka pale ambapo tunastahili kuwekwa. Kwa hiyo Mungu yuko pamoja na sisi, tarehe 9 atatulinda, atatupigania na hakuna kibaya kitakuwa juu yetu. Mimi naomba kwa wingi tutoke, tuachane na hao watu ambao wanaandaa midalo yao ya ovyo, wanakuwa watu 16, 20, hata 50 hawafiki, eti wakakaa wakatumiza vichwa. Hakuna kitu watatumiza, kwa sababu sisi ni zaidi yao na sisi tupo juu yao na sisi ndio baba lao. Yani wao wanafuata, tulianza sisi na wameshindwa kutufikia pale tulipo. Wasiwaumize kichwa kwa hoja zao na porojo zao, maana wanapewa elfu kumi kumi kuja kuongea upumbavu na ujinga ambao yani naona kuna wengi sana wanaumizwa na Baikola, hadi imefika muda naamua mimi kuchukua clip kumsema Baikola, kuwatoa watu wasiwasi. Nataka niwaambie ni mpumbavu kama pumbavu wengine waliosoma pale Kurasini chuo wanamjua vizuri ni mtu wa namna gani, wanaelewa kwa nini anafanya vitu hivyo hapo. Kwa hiyo asiwaumize kichwa na spichi zake za hovyo, spichi zake ambazo anakwenda kugugo, spichi ambazo ambazo anapewa na AI kuja kuongea. Kisiwaumize kichwa. Sisi tu focus na vitu vyetu vya msingi. Tu focus na tarehe 9 Disemba, hilo ndio jambo letu la msingi. Bunge linapoanza tuende kwa wingi tukaoneshe kwamba ni kweli tunaumizwa, yani ni kwamba tuwe pamoja na ACC, I mean ICC, tuwe pamoja na kila kitu ambacho kinatusapoti hapa Tanzania. CNN tuwe pamoja nao. Na nashukuru Mungu kuna jambo moja limefanyika pale na Davido, nimelipenda sana. Kuna jambo moja Davido amelifanya, alikuwa kufanya show huko Marekani, ametoa dakika moja kukaa kimya kuomba kwa ajili ya mashujaa waliokufa hapa Tanzania. Amesema kwamba atafanya hivyo kila show ambayo atakwenda kupiga, ataacha dakika moja kwa ajili ya kuombea watu waliokufa hapa Tanzania. Au ndio watu wa kuwafollow, au ndio watu wa kuwapush ili wafike mbali, hata kama wamefika mbali, lakini bado tunahitaji kuwafollow hao watu, sio hao wake wa Pididi ambao wanaendelea kutumiza kila siku, wengine nchi na teketea kwa moto, wenyewe wanaandaa vibao kata. Au tuwapotezee, tuwache kabisa na tusiwape kiki wala kuwazungumzia. Au ndio watu wa kuwafollow. Kwa kifupi tu ni kwamba Tanzania kwa muda huu hapa, wananchi wa Tanzania tumeshika mpini, serikali yetu imeshika makali. Kwa hiyo wananchi ni kutoka. Na mjue kabisa kwamba tarehe 9 hatufanyi kitu chochote kile, na nina uhakika huo kwa sababu leo nimeona huyu mkuu wa kituo Chunya ameandaa press yake, anaongea ujinga tu, hata afikirii. Mimi naona kama ni tu ni upumbavu alioongea. Anasema kwamba kwa ajili ya haya mambo yanayoendelea tarehe 9 na hawa vijana waliopanga maandamano tarehe 9, mimi nadhani ninyi mnaofanyia kwenye sheli msiruhusu dereva bodaboda na bajaji aje ajaze mafuta kuanzia lita 2 na lita 3, wawekeni lita 1 waondoke. Wajenzi wamemjibu, wamesema hivi, nina uwezo wa kuweka sheli 1 lita 1, sheli inayofuata lita 2, hadi nimalize sheli 10 nina lita 10, na naweza nikazitoa nikaziweka kwenye kidumu nikarudi tena kujaza zingine. Na mwingine akasema ehe, vipi kama nikijaza alafu nikaondoka nikarudi tena, kwani mmenishika kwamba nilikuja kujaza? Hebu tuondoleeni upumbavu, na tuona kama sisi ni wapumbavu, hatuna akili. Tuna kila aina ya mbinu ya kufanya kile tunachotaka. Kama tutataka tutafanya, lakini tumesema ni maandamano ya amani, hapata kuwa na kuchoma kitu, tupo safe. Kwa hiyo nyie mtuache tuingie barabarani. Kwa hiyo wananchi tuko safe na wanaielewa hii tarehe kwamba
Lakini kuna bilioni 2 jamani zimetoka, kuna bilioni 6 zimetoka za kwa ajili ya sio waandamanaji. Hizi bilioni 6 zimeenda wapi? Jana tumeona taarifa kwa Madenge.
Huyu mpumbavu katokea wapi kwanza? Hebu watu wachane naye kwanza, ana akili. Kwa hiyo nataka niwaambie Watanzania kwamba tarehe 9 tupo salama, hata wao wanajua. Tuliwaandikia barua Ikulu mawasiliano, tukaandikia barua sijui wakuu wa majeshi, sijui wakuu wa mapolisi, wale wanaelewa tuko safe, hakuna mtu wa kututisha, na watu wapo nyuma yetu. Sisi watu ambao tuko 562 hapa, jamani, ni kutoka kwa wingi. Mimi la kwangu ni hilo hapo. Mungu awabariki, endelee kutupa moyo na nguvu zaidi za kupambania nchi yetu. Asanteni sana.
Okay, asante East Africa. Usiache kuja basi leo, maana tumekumisi siku nyingi.
Nitakuwepo kakaangu, asanteni. Mimi nilo naomba nishuke wapande wengine ambao wanataka kuongea, maana ni wengi tunataka kuongea.
Mtu anatema nondo kweli kweli za kueleweka kama hivyo jamani, unakuja na hasira kama zote, hasira zako zote unakuja unaziweka hapa, kila mtu hapa anasikia. Alafu tarehe 9 tunaenda kumalizana na hao watu. Mimi hapo sijui kina nani ambao hawajaongea jamani. Kama kuna mtu hapa anataka kuchangia hapo, uko huru, unaweza ongea hapo.
Okay, nashukuru mie naona nimeingia kidogo hapa kidogo, nacha nichangie. Kwanza nilikuwa nataka kufikisha ujumbe kwa ndugu yangu kaka Sama pia. Kuna ujumbe aliotoa Saudi, dada Saudi. Kidogo mimi nilikuwa napendekeza kidogo dada kaka Sama, kama inawezekana ukapeleka mpaka saa 5, angalau mwanze saa 5 kwa saa za Afrika Mashariki. Na kweli kama mimi mfano niko New West Australia, kwa hiyo kidogo wengi wa Afrika hususan wa Tanzania tuko huku, kwa hiyo wengi wanakuwa wamelala na inakuwa saa 9 usiku. Kwa ukipeleka mpaka saa 5 ukaanza pale, at least itakuwa alfajiri. Hilo la mwanzo. Kisha la pili, sasa nataka kuchangia la kwangu. Ndugu zanguni, hapa kuna watu wengi, hapa watu wengi wako wanasikiza, wanipata sijui.
Uhakika tunakupata.
Hello.
Vipi tena?
Nasikia.
Tema nondo kaka, unasikika? DJD karibu. Wewe ndo unasema kwamba nani amekublock kaka Sama. Kaka Sama ndio huyo hapa sasa. Au sio DJD wewe?
Ah, waheshimiwa.
Mkono ameteremka. Mkono wa chuma.
Nipo hapa nipo.
Anasema mkono wa chuma yule jamaa wa Australia. Ameshushwa.
Sijui nani amemshusha. Sijui ameshuka mwenyewe hata sijui.
Mtandao atakuwa ameshuka mwenyewe.
Yule hana noma mtu wetu yule. Wewe niwasomee hapa kitaarifa kimoja hapa cha mtu wa Mwanza kanitumia. Anasema, Kaka Sama, waambie watu wasiogope kutoka. Mimi niko nyumbani, ni askari huyu. Niko nyumbani tu ndani wiki moja sasa. Taarifa iko hivi. Huku mabodaboda waliitwa na hawa maaskari, wakaambiwa wawe na vitambulisho, na siku hiyo ya tarehe 9 haruhusiwi polisi kuingia barabarani. Siku hiyo watakuwepo wanajeshi barabarani. Anaambia is done guys, lakini na sisi wenyewe tu wanasemagaje ile kutumia na sisi akili zetu. Umeshaona, yani tusiende eti kwamba mazima tu, ila kwa mujibu wa zile barua tulizozipeleka, kwa mujibu wa hizo barua tulizosambaza kwa nchi karibia 76, Hii kitu iko serious, iko kimataifa. Yaani hii kitu jamani, ngoja niwaambie, mama anatafutwa akamatwe. Hilo kwanza mkae mkijua. Kesi iko mezani, ICC wameshaanza kuijadili, na wanaotakiwa kutupiwa mzigo asilimia kubwa ni hawa hao polisi. Kwa hiyo mjue kabisa ukamataji na upigaji haupo. Mshindo wenyewe, mshindo wenyewe. Sasa mimi hiyo mimi naleta madini tu, okay, baadaye.
Kaka Sama. Unasikia kaka Sama? Nasikika jamani?
Sasa Mr. Lissu,
Hivi kweli hata hiyo live nitaweza kuifungua saa 9 kweli?
Mr. Lissu, naomba nimwambie Sama antoe huko kwenye bloki, wamenitia bloki huko toka juzi.
Anyway, hujatiwa bloki bana.
Nani, Sama?
Anyway, hebu nimekutia bloki.
Kaka Sama, kaka Sama.
Tangia juzi, sio leo tu, siku mbili mimi singii huko.
Sasa mbona hujani wewe si una namba yangu ya WhatsApp?
Nimekwambia ukanijibu sawa, nimekwambia ukanijibu sawa, nimekwambia WhatsApp.
Una uhakika?
Nina
Ngoja ndiyo na uhakika. Nimekwambia.
Ngoja nikucheki. Maana hapa hii iliyopo hapa nayoongea sio hiyo
Au hii namba sio yako namba hii.
hiyo ninayoongea hapa sio nini?
Atakutoa
Sio nayotumia kwenye huko kwenye TikTok. Ngoja mimi mwenyewe nilikuwa nakutafuta, tumekosa miziki ya Kombolela, kumbe mpigwa block. Ngoja basi ni
Sasa mimi nashangaa kwamba namba yako nayo, nikucheki WhatsApp ukaniambia sawa, haina shida, kwani nikutoe. Ukanijibu kabisa.
Nani, afu kaka Sama usishuke, kuna taarifa nayo hapa. Nataka nitoe taarifa hapa.
Ehe, sasa hivi sasa mimi da hata nitakula kweli kwa mwendo
Na taarifa fupi.
Ngoja.
Ili wajue wamemweka sehemu Mama Samia na wao vibaraka wake wengine wanaofanya nao kazi. Kwa mfano ukiangalia waziri mkuu akiulizwa maswali yoyote hataki kujibu, hataki kufanya chochote. Yaani anakwepa kwepa maswali na hataki kuonyesha ukweli kilichotokea ndani ya Tanzania. Guys, sasa hivi ni muda wa vijana wa Kitanzania sasa hivi kujitokeza kupigania haki zao. Na msiogope guys, kweli mambo sio mazuri, au askari na serikali yenyewe kwa jumla sasa hivi wameamua kuua. Yaani mambo yao ni kuua, hataki kujua wewe nini wala nini. Yaani wao wakikukamata ni kukupiga risasi, yani ufe kabisa, yani hawana huruma na raia wote. Sasa cha msingi tunachotakiwa kufanya sisi kama wananchi, tunatakiwa sisi wenyewe tujitokeze, tuangalie faida yetu iko wapi na tutafanya kitu gani. Sawa, nataka tujue kila mwananchi sasa hivi aliyokuwepo yupo ndani ya Tanzania ambaye anajisikia machungu na nchi yake inapoelekea. Guys, ni muda sasa hivi kushikana mikono kwenda kuitetea nchi yetu. Tusichelewe, na tuna muda mzuri sana sasa hivi wa kwenda kutetea nchi yetu guys. Let us go guys. Msisite, Disemba 9 kila mtu achukue bango lake tutoke ili tuende kutetea nchi yetu. Kwa vingine hatuwezi kupata uhuru kwa hawa watu mpaka tusimame tushikane mikono. So mnasubiri nini? Nategemea kila mmoja tarehe 9 ameshajitayarisha. So see next video guys. Bye bye.